Katika sekta ya utalii kaunti ya Embu wamehimizwa kujizatiti ili kuinua uchumi wa eneo hilo ambao umesalia nyuma tangu kipindi cha korona.
Thank you so much to the organizers. Thank you so much for everyone.
Embu Festival is all about celebrating the Embu culture in form of arts. And Embu Festival is, it's an idea just to bring the people of Embu together, from young to the old, the new generation and the old generation, that is in terms of artists, and also to experience the cuisines in Embu. Most of the young generations, they don't know what is kemere, ngonja mato, the local foods. So the whole idea of Embu culture is to bring people together and celebrate our culture and promote the culture of Embu, and also open Embu as a tourist destination.
Embu Festival kwa kweli ni kitu mpya hii kaunti yetu, lakini tuko na nia ya kusupport hawa vijana na wasanii ambayo wamesema watatengeneza Embu Festival tarehe 10 na tarehe 11 ya Disemba. Embu Festival iko na capacity ya kulete watalii wengi Embu. Embu is still very very unexploited kwa upande ya tourism. Tuko na nia ya kusupport our hotel industry, tuko na nia ya kusupport our artists ndio tuweze kuleta shilingi mpya ama shilingi ya kigeni Embu County.
Nataka niwaalike katika tarehe 10 na tarehe 11 ambapo tumewaandalia festival moja kubwa ambayo haijaionekana Embu County, inaitwa Embu Festival. Tunawaalika watu wote wa Embu wakuje pale. Tutakuwa tukionyesha chakula za kitamaduni, tutakuwa tukionyesha waimbaji hodari sana kutoka hapa Embu. Tutakuwa na activities mingi sana ambazo zinaguzia Embu County. Tutakuwa na dramas from Embu County. Yaani itakuwa ni siku ya watu wa Embu, ya watu kujivunia kuwa wa Embu na kuwa wametoka katika kaunti ya Embu.
Wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma wamependekeza utoaji wa leseni za uendeshaji magari uhamishwe kutoka kwa